Uachilie moyo wako. Ninajua maisha kwa jinsi yalivyo si rahisi sana usiwe umeumizwa, si rahisi sana usiwe umekwazwa, si vyepesi usiwe una neno juu ya mtu. Unaweza ukawa huyatafuti maneno, lakini maneno yanakutafuta. Ufanye vikao na watu, lakini watu wanafanya vikao juu yako. Hauna nia mbaya na mtu, lakini watu wana nia mbaya na wewe. Na inawezekana nao na ushahidi, mambo fulani yamekuwa ni mabaya, mambo fulani yameharibika kwenye maisha yako, na unao ushahidi ni kwa sababu ya watu fulani fulani. Ni wakati wa kuruhusu moyo wako ili utue hiyo mizigo. Wakati mwingine umejitahidi kusamehe, lakini unasamehe asubuhi, jioni mtu yule yule unakutana naye tena. Sasa unasema nafanyaje? Angalia ndani ya moyo wako, usiniangalie. Angalia ndani ya moyo wako, ujitathmini. Kwa njia ya msamaha Mungu anaponya. Kwa njia ya msamaha Mungu anakufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Kwa njia ya sala hii ya msamaha Mungu atakubariki. Kwa njia ya hii sala ya msamaha Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Kwa njia ya sala ya msamaha Mungu anaenda kutengeneza upya, anaukusanya upya moyo wako, hisia zako zilizokuwa zimeharibika Mungu anazitengeneza upya. Unayo historia yako, mambo ya kihistoria kwenye maisha yako ni magumu, ni magumu, na ugumu wa mambo anayajua mtu mwenyewe. Mtu wa nje aweza kuona jambo hili ni jepesi, lakini wewe unayepita katika hilo jambo wajua ugumu wake. Watu uliojitoa kwa ajili yao, watu ulioomba kwa ajili yao, watu uliokesha kwa ajili yao, watu ulioteseka kwa ajili yao, uliojitoa kwa ajili yao, wakati mwingine ukajizuia hata kula ili wao wale, wakati mwingine ukajizuilia kuvaa ili wao wavae. Watu hao wamegeuka, wamekuwa ni mbwa mwitu kwenye maisha yako. Oh, natia huzuni, inaumiza tu yule ambaye ndani yako hujawahi kunia mabaya na kila wakati umejitahidi kufanya lililo jema, lakini hata katika lile jema ulilomtendea alinena mabaya. Ulimpa fedha, badala ya kushukuru akasema unaringa, unajidai una fedha. Ulimpa chakula ambacho ungeweza kula na familia yako au wewe mwenyewe, lakini bado hakuleta tizamo sahihi juu yako, akawa bado yuko hasi, yuko hasi, yuko hasi. Anakumbuka jambo moja ulilokosea, na imekuwa ni msingi wa mambo mengi anayoyafanya kwako, akisahau mambo 100 uliyoyafanya mema kwake. Kwa sababu ya kosa moja ameshikilia lile kosa moja, amekuvua nguo mbele za watu, amekusema vibaya, ukasikia au hujasikia. Amechochea uasi juu yako, amechochea watu kukuasi, amechochea watu kukuchukia, amefanya kampeni ya watu kukukataa, ya ndugu kukukataa, amefanya kampeni ya ndugu kukukataa, Amefanya kampeni ya bosi wako kukukataa. Amekusemea maneno yasiyo ya kweli, maneno yasiyo ya haki. Ameyasema kwa watu wenye mamlaka juu yako, ameyasema kwa wazazi wako, ameyasema kwa mme wako, ameyasema kwa mke wako, ameyasema kazini kwako, kwenye biashara yako, ameyasema kanisani kwako, ameyasema hata kwa washirika kanisani kwako. Unatamani usimuone, lakini hauna namna. Unaye kanisani, kimkimbia wa kanisani, unaye nyumbani mwako, kimkimbia unaye wa mtaani kwako, unaye wa kazini kwako. Unagundua huwezi kuwakimbia isipokuwa kuwaachilia na kuyaacha yote kwa Yesu. Yesu aliye kielelezo chetu. Umezushiwa uzinzi, umezushiwa uchawi, watu wamekuita mchawi, nawe si mchawi. Wamekuita mzinzi, nawe si mzinzi. Wamekuita mwongo, nawe si mwongo. Oria yakapoposika. Wamekupa majina ambayo sio, kwa hila, kwa ubaya, wakakuita changudoa, kati sio. Kapiga moyo wako kama mshale, kapenya ndani ya hisia zako, kakosa imani na watu. Wamekuita majina mbalimbali yaliyo mabaya. Umesema wameendesha harakati za kukuchafua kwenye jamii yako ili uonekane mtu siyefaa, uonekane mtu siye jali, uonekane mtu mbaya, uonekane mtu wa shari, uonekane mtu usiye na utu. Wakakuondolea utu wako. Ore akapoposika. Ni wewe yule yule jana, leo na hata milele. Yuko mbele zako, yuko tayari kuchukua huo mzigo, kuchukua hayo maumivu, kuchukua hayo makwazo. Na ruhusu moyo wako Yesu auguse sasa kwa hili neno la msamaha apate kukuponya. Ruhusu sasa Yesu aguse moyo wako kwa hili neno la msamaha apate kukufungua toka vifungo mbalimbali vya nguvu za giza. Ruhusu hili neno la msamaha liingie kwa familia yako, pate kufunguliwa na kubarikiwa. Ziko baraka nyingi zinasubiri neno hili la msamaha lipate nafasi kwenye moyo wako, pate nafasi kwenye nafsi yako, pate nafasi kwenye hisia zako, ili neno la msamaha likakutenganishe na uharibifu uliobebwa na uchungu, ule uchungu wa moyo, ule uchungu ulioweka magonjwa ndani yako. Kwa neno la msamaha wasamehe. Wengine wamekufa, hawako hai, lakini bado maumivu ndani yako juu ya watu hao bado umewashikilia, hawako hai. Wengine hawako karibu na wewe. Kuna nyakati ulipita kwenye maisha yao, kwenye mamlaka zao, wakakufanya vibaya, na wengine hata wamekataliwa. Kuna mtu ulimwamini, ukafungua moyo wako kwa ajili yake, lakini akafika mahali akakumwaga, akakukataa. Kwa mchumba wako akakukataa, kwa rafiki yako akakukataa, na ulishamweleza, ulishafungua moyo wako, akatumia yale maneno ya urafiki uliosema naye kukuchafua, akatumia maneno ya urafiki kukuharibia. Mwachilie, msamehe, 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 mwachilie, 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 mwachilie. Amekuwa ni sababu ya maisha yako kuharibika. Ameingilia ndoa yako, ameingia kwenye biashara yako akaharibu, ameingia kwenye uchumi wako akaharibu. Anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa ni mtu tu, lakini wakati fulani ameyakaribia maisha yako na hakuyaacha salama, ameyaacha na vidonda. Mwambie Yesu, mwambie Yesu akusaidie, na Yesu yuko tayari kukuwezesha ili usamehe, ili uachilie, uanze upya. Huwezi kuendelea kwa sababu ya huyu uliyemshikilia. Baba, tunakushukuru. Peke yako unaweza kutuponya, peke yako unaweza kutufungua, peke yako unaweza kutuweka huru. Wengine wamebakwa, wengine wameingiliwa kwa nguvu na watu ambao waliwaamini. Hawezi kufanya jambo kama hilo, lakini imeleta maumivu na uchungu kwenye maisha yako. Wengine wametoa mimba, wameharibu mimba, na unapokumbuka matendo hayo, moyo wako unauma, moyo wako unauma, mwili wako unauma, afya yako inakuwa mbaya, unazuiliwa. Sasa unaweza kusamehe katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kusamehe kwa msaada wa Mungu aliye hai, yeye aliye Bwana wa msamaha, yeye aliye Baba wa msamaha, yeye mwenye kusamehe na kuachilia, aliye mwingi wa huruma na rehema. Huruma yake iingie ndani yako na huruma yake ikusaidie, msamaha wake ukusaidie, na akupe neema ya kuachilia, akupe neema ya kusamehe, akupe neema ya kusamehe, akupe neema ya kusamehe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Baba, ninakushukuru kwa kuwa kila mmoja ya hawa wanaosikiliza, wanaosikia sauti hii, unajua ni mambo gani yamemuumiza, unajua ni nani amemuumiza, nani amemkwaza au anaendelea kumkwaza. Baba, pe neema ya kumsamehe na kumwachilia, pe neema ya kumsamehe na kumwachilia, pe neema ya kumsamehe na kumwachilia. Sante Bwana Yesu. Tarudia haya maneno, sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu, ninakubali peke yangu siwezi, siwezi kusamehe, siwezi kuachilia.
ninakubali peke yangu siwezi, siwezi kusamehe, siwezi kuachilia. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba sasa unipe neema ya kusamehe na kuachilia, ya kusamehe na kuachilia. Ninawaachilia wote, ninawasamehe wote, nawasamehe wote, hata wale nilioapa, hata wale nilioapa sitawasamehe. Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimejua kwamba nikisamehe nitakuwa salama. Ninakubali kuwasamehe, ninakubali kuwaachilia, ninakubali kuwaachilia, kuwaachilia, Kuwaachilia. Ninakubali, ninakubali. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, ninakubali kuwaachilia, kuwasamehe, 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 kuwaachilia. Asante Yesu, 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 asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba. Nijaze na Roho wako, roho ya huruma, roho ya msamaha, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakubali kuachilia wote. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ninaomba sasa ufute ndani yangu kumbukumbu zote za hayo mabaya niliyoyasikia, niliyonenewa. Bwana Yesu, naomba ufute kumbukumbu mbaya zilizoniumiza, zilizoniumiza, zinazoniumiza. Bwana Yesu, naomba uponye, ponye kumbukumbu zangu, ponye kumbukumbu zangu, ondoa kumbukumbu mbaya, ondoa kumbukumbu mbaya, zile kumbukumbu za mambo yanayoumiza, mambo yanayoleta uchungu, mambo yanayoleta uchungu, mambo yanayoleta uchungu, ondoa ndani yangu, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Chochote, roho yoyote ya uharibifu, pepo yoyote aliyetumia maumivu, kutokusamehe, uchungu, malalamiko, manung'uniko ndani yangu, kwa jina la Yesu, wewe pepo, wewe roho, toka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho, kila roho, kila pepo, kila pepo aliyeingia kwenye maisha yangu kwa sababu ya kutokusamehe, kwa jina la Yesu ninamwamuru toka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua akili zangu, ninafungua ufahamu wangu, ninafungua nafsi yangu, ninafungua mwili wangu, ninafungua roho yangu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo, kila kifungo, kila gereza, kila mnyororo, kila mnyororo, Kila mnyororo ulioshikiliwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kutokusamehe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huo mnyororo ninauamuru katika, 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 vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyororo wa magonjwa, minyororo ya magonjwa, minyororo ya magonjwa, minyororo ya magonjwa, minyororo ya uharibifu katika jina la Yesu, vunjika, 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 vunjika katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana unayefungua, fungua, fungua, fungua. Huyo Roho wa Mungu anapita kwenye maisha yako mahali popote ulipokuwa umeshikiliwa kwa sababu ya maumivu, kutokusamehe, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya uchungu, mahali popote. Kama ni ugonjwa unaondoka, kama ni ugonjwa na uamuru uondoke, kama ni mikosi kwenye maisha yako iondoke, kama ni balaa iondoke, kama ni kuchukiwa, roho ya kuchukiwa iondoke, kila roho zilizotumia advantage ya hayo maumivu, ya hiyo kukataliwa, kwa damu ya Yesu Kristo nasema hayo mambo yote yaliyoambatana na huo uchungu, yaliyoambatana na kusemwa na kukataliwa, yote hayo yaondoke sasa, yaondoke uweze kuwa huru. Yaondoke, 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 yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Uachiliwe, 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 uachiliwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Uachiliwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Uachiliwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Umekata tamaa, umekata tamaa kwa sababu ya maneno, umekata tamaa kwa sababu ya maneno, umekata tamaa kwa sababu ya maneno. Horo yaka pa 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 riaka popo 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 sika riaka saka popo sika riaka popo sika riaka saka popo sika. Kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya maneno maisha yako yameharibiwa, kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya mishale ya maneno, kwa sababu ya mishale ya maneno. Riaka pa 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 riaka saka popo sika riaka saka popo sika riaka saka. Utenganishwe, tenganishwe, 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 tenganishwe. Umevunjika moyo, umevunjika moyo, maneno yamekuvunja moyo, maneno yamekukatisha tamaa. Riaka popo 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 sika riaka pa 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 riaka popo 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 sika riaka saka popo sika riaka saka popo popo sika riaka saka poro yaka saka popo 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 riaka pa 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 riaka pa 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 riaka saka popo popo sika riaka saka popo popo sika. Moto unapita, moto unapita kwenye maisha yako, moto unapita kutoka kwenye hivyo vifungo, moto unapita kutoka kwenye hayo magereza, moto unapita kukutoa kwenye mikono yao, kukutoa, kukutoa mahali ambako umewekwa. Riaka pa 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 riaka pa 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 riaka popo popo sika riaka saka popo popo sika riaka saka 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 popo sika riaka pa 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 pa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita. Ruhusu, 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 acha ipite, acha ipite kwenye maisha yako, acha damu ya Yesu Kristo ipite, acha damu ya Yesu Kristo ipite kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuponya moyo, kwa ajili ya kuponya moyo, moyo uliovunjika, moyo uliokata tamaa, moyo uliokataliwa, moyo unafunguliwa, moyo wako ufunguliwe, moyo wako ufunguliwe, nafsi yako iachiliwe, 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 uachiliwe, uachiliwe, uachiliwe sasa, uachiliwe toka kwenye uchungu, achilia uchungu, achilia uchungu, achilia uchungu, roho ya uchungu iondoke, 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 acha itoke, acha itoke, acha, acha, acha hiyo roho itoke, acha hiyo roho itoke. Acha roho ya uchungu itoke, acha roho ya uchungu itoke, acha uchungu toke, acha uchungu toke, acha uchungu toke, acha, acha, Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Acha uchungu ondoke. Acha uchungu. Acha hizo roho zote ziondoke. Acha hizo roho zote ziondoke. Acha. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Mungu anapita kwenye maisha yako. Mungu anaondoa, anaondoa mapepo, anaondoa maroho, anaondoa mizigo iliyoweka shingoni mwako. Achia, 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 achia. Chia nafsi yake, chia moyo wake, chia sasa, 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 chia sasa. Yaka pa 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 pa. Yaka po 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 sika. Yaka pa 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 pa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Kuna uchungu. Ah, pa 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 pa. Toka, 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 toka. Hey, pa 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 pa. Leo umekamatwa. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Ondoka, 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 ondoka. Huko ulikojificha, uchungu, maumivu, uchungu, maumivu, hasira, toka huko ndani, hasira, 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 hasira ya uchungu, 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 hasira ya uchungu. Achia, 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 achia. Yaka pa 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 pa. Yaka pa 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 pa. Pa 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 pa. Moto unapita, moto unapita. Takaondoa uchungu. Yaka pa pa. Endelea, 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 endelea. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Roho ya uchungu uliofichika, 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 kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya matendo ya watu. Yakapopopoposika. Yakapopo. Yes, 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 yes. Ah, pa, pa, pa. Pitisha moto, pitisha moto. Pepo toka, pepo toka, pepo toka. Achia, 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 achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Yaka pa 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 pa. Yaka pa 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 pa. Toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Tenganishwe, tenganishwe na hizo roho. Tenganishwa, tenganishwa sasa, tenganishwa sasa, tenganishwa sasa, tenganishwa sasa, tenganishwa sasa, tenganishwa, tenganishwa, tenganishwa. Yaka pa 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 pa. Nenda, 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 nenda. Yaka pa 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 pa. Chia maisha yake, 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 chia maisha yake. Chia, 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 chia. Yaka po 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 sika. Yaka po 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 sika. Yaka po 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 sika. Yaka po po sika yaka saka. Yaka po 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 sika. Yaka po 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 sika. Achia, chia, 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 chia. Achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho uzima, roho uzima, roho uzima, roho uzima, anayeondoa maumivu, anayeondoa uchungu. Kara yaka popo popo sika, yaka popo popo sika, yaka popo, yaka popo, yaka popo. Takasa, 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 waponye Bwana, ponya, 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 ponya. Yes, unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Moyo wako unaachiliwa, kifua chako kinaachiliwa, kichwa chako kinaachiliwa. Magonjwa yaliyoambatana na hizo hali, magonjwa yote yanaondoka, mapepo yote yanaondoka, mapepo yanaondoka, pepo ondoka, pepo ondoka, pepo, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka sasa, toka, cha maisha yake, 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 achia.
Maisha yake, achia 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 sasa, achia sasa, achia sasa, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Mwisho wako umefika, mwisho wako umefika. Nenda, nenda, nenda. Riaka pa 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 pa. Riaka pa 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 pa. Mwachie, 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 mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Riaka popo sika riaka. Popo riaka saka popo sika. Riaka popo sika riaka. Nenda, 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 nenda. Mwisho wako umefika, mwisho wako umefika, mwisho wako umefika. Ondoka kwenye maisha yake, ondoka kwenye maisha yake. Nenda shimoni, nenda shimoni, nenda, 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 nenda. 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 Wanaondoka, wanaondoka, wanaondoka. Wanaondoka na mambo yao yote ili uwe huru. Wanaondoka. Wanaondoka. Wanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema toka. Nasema toka. Nenda. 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 Nasema nenda. Achia maisha yake. Achia sasa. Achia sasa. Yes. Toa, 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 toa. Toa vitu vyako. Toa. Toa yote. Toa. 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 Toa vidonda hivyo. Toa. Toa vidonda. Toa hivyo vidonda vyako. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Ngoa. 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 Toa. Toa hivyo vidonda. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Toa kwa damu ya Yesu Kristo. Toa. Toa hivyo vidonda. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Out. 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 Be free. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Nenda. Nenda. Uwe huru. Out. Out. Achia maisha yake. Nenda. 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 Nasema nenda. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia. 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 Nenda. Nenda. Kwisha. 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 Kwisha.
Asante Yesu. Amen. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu kwa kuniponya. Asante Yesu, umenipa neema ya kusamehe. Umenipa neema ya kuachilia. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa kazi ambayo ameifanya. Umeamua kusamehe. Kusamehe ni jambo la akili, afu Mungu analithibitisha katika roho. Umegundua, na unapotoka hapa basi maisha yako yazae ushuhuda wa kusamehe, sawa? Kama ulikuwa usalimiane naye, salimiana naye sasa, sawa? Hiyo acha yote, mkabidhi Bwana. Mungu ndiye hakimu wa haki. Tunaelewana? Na unaposamehe kwa jina la Yesu, yani umesamehe kwa jina la Mungu, ni kwamba hiyo kesi umemkabidhi Mungu mwenyewe aamue, awe mwamuzi juu ya hiyo kesi. Kama ulionewa, Mungu anakupa haki. Sawa jamani? Haki ambayo unaidai sasa hivi wala huwezi kuipata. Wewe endelea kumdai, hutapata. Lakini ukiacha Mungu, Mungu atakupa haki yako. Kwa hiyo samehe, acha kabisa ili usonge mbele. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Msamaha, sala ya msamaha inaambatana na watu kupona, watu kufunguliwa, watu kubarikiwa. Maisha yanabadilika unaposamehe. Sawa sawa. Kwa hiyo na wewe naamini kwa njia hii ya kusamehe, maanake umesamehe, Mungu naye anakusamehe. Na kama Mungu amekusamehe, kile unachomuomba anakupa. Hauna neno naye. Haleluya. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo tuwe hivyo kwa sababu tunasamehewa na Mungu. Sio kawa kama yule mtu ambaye tumesikia amesamehewa talanta. Talanta ngapi alisamehewa yeye? 10,000. Yeye anashindwa kusamehe dinari 100. Hiyo talanta na dinari ni vipimo tu. Kwa zamani wakati huo talanta, kipimo kile cha talanta kikilinganishwa na sasa hivi, talanta moja ni kama kilo 34. Kilo 34. Kwa hiyo na kilikuwa ni kipimo cha fedha. Sikia akampa talanta 10, manake alimpa kilo 34 mara 10 za fedha. Sawa? Yeah. Kwa hiyo kilikuwa ni kipimo cha yale maeneo. Dinari kilikuwa pia ni kipimo cha fedha, lakini ilikuwa pia ni jina la fedha ya Kirumi wakati huo. Sasa wanasema shilingi. Kwa hiyo ilikuwa ni jina la sarafu. Kwa hiyo ni sawa na mtu amepewa sarafu 100. Sawa? Yeah. Sarafu 100. Na kwa ni kipimo kidogo sana. Sarafu moja ilikuwa na uzito mdogo sana. Kwa unapolinganisha na mtu amesamehewa deni la fedha kilo 340,000, sawa? Alafu mwenzake anamdai kilo 100, alafu anakataa kusamehe, ni kitu cha ajabu sana, chini ya kilo 100. Sawa jamani? Kwa hiyo basi tusamehe, sawa? Samehe. Hata kama utaonekana mjinga, wewe samehe. Ujinga wako ni kwa manufaa yako. Unakuwa mjinga kwa faida yako mwenyewe. Unaposamehe, mtu wa kwanza kunufaika na kusamehe ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Inawezekana umemshikilia, lakini yeye tu basi hata hilo Wala havifikirii. Kwa hiyo ukimsamehe umefunguliwa na yeye amefunguliwa, sawa? Kwa hiyo fanya hivyo, wewe ndio wa kwanza unayenufaika. Kwa hiyo samehe. Watu wanasema maneno mengi, watu wanasema maneno mengi, maneno yanaweza yakakuumiza. Mtu mwingine unamfanyia maneno vitu vingi tu vizuri, lakini unaweza kukosea tu kitu kimoja tu, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Badala ya kuangalia vitu vingi vizuri ulivyovitenda, akakimbia na hilo kosa moja, jambo moja ambalo umemkosea. Kwa hiyo samehe. Haleluya. Achilia. Kusamehe unaachilia. Mungu mwenyewe ndiye hakimu, atahukumu kwa haki na utapata haki yako. Amen. Piga Yesu makofi na vigelegele. Asitoe dakika moja kwa ajili ya mtu anayesema na ushuhuda, ashuhudie.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya somo la leo. Nakubali kuwa nimemsamehe na kumwachia yote aliyonikosea kwa sababu ya kupokea msamaha kutoka kwa Mungu pamoja na wengine wote niliowakosea. Kwa maana kuna wengi nilikuwa nimeweka katika nafsi yangu, mmoja wapo mtoto wangu alikuwa yupo kwa dadangu. Roho ilikuwa inaniuma kwa kutokana na yeye alikuwa anatoa vishinikizo vingi na mimi aje kunitesa katika nafsi yangu, kwa sababu nimemzaa kutoka tumboni mwangu, alafu yeye kwa kitendo alichokitenda huyo dada kutokunithamini na jinsi ya tulivyokuwa tumeishi kwa vizuri, mimi nikawa nimemweka moyoni kama ndugu. Nafsi ilikuwa inaniuma sana kiasi kwamba nikakosa ule msamaha. Kuna kipindi tulivyokuja, nilikuwa ninaendelea kuja kanisani, kulikuwa kuna somo la msamaha lilikuwa limetoka, ili leo litakuwa ni mara ya pili kuwa tunatakiwa tusamehe. Sasa mimi nilikuwa ni mepesi wa kusamehe, lakini nilikuwa ni mzito wa kusahau. Nafsi yangu ilikuwa inasamehe, lakini ilikuwa ni nafsi ya kusahau nilikuwa sina. Nikikumbuka tu basi roho inaninyonga, inaniungua kiasi kwamba nasema kuwa na ule msamaha wa nyuma nitafuta, naendelea kule mbele, nafsi yangu bado inaendelea kuniuma. Kwa hiyo nakaa siku nyingine nakuja mpaka nafikia kama nina homa, mpaka baba yao ananiambia mbona wewe umerudi kanisani lakini kama una homa? Ah, sina homa. Kumbe kuna dongo linaninyonga katika nafsi, yani kulikuwa kama vile kuna jipu fulani limekaa katika nafsi. Akaniambia mbona kitu kinakuuma? Nikamwambia mimi hata siumi. Sasa siku hiyo tulikuwa tunapalia. Tukawa tunapalia kwa sababu mchungaji alisema kuwa popote pale unatakiwa Mwenyezi Mungu umuombe, sio lazima ukakae katika msala labda umekaa kama vile unasali. Ah, popote pale unatakiwa umuombe. Utakapomuomba Mwenyezi Mungu atakupokelea maombi yako. Sasa mimi nikawa napalia na baba yangu sasa roho inaniuma sana kupitiza siku zote, lakini inawezekana ikawa maumivu ni yale yale tu nimeweka katika nafsi yangu. Basi huku napalia nasema nimekubali kumsamehe na kumwachia yote aliyonikosea. Huku napalia nilisema kama mara tatu. Nikasikia kama lile dongo lilikuwa katika nafsi hivi likashuka kama mtu kanimwagia maji ya baridi, likashuka katika tumbo. Nikasema nashukuru alhamdulillah. Lakini kila ninapozidi kwenda nakuja kujikuta siwezi kusamehe, kusahau. Yaani nakaa tu sina msamaha, kusahau, kusahau, kusahau. Kwa hiyo kumbe lile lilikuwa ni mateso makubwa. Nikikumbuka kichwa kinanigonga mpaka mishipa hii inasimama, mpaka macho yananiuma. Kwa sababu gani? Sisahau. Hata kama inakuwa sisahau, inakuwa ni maradhi makubwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa somo la leo nimesamehe na nina imani nimepata neema ya kusahau.
Amina. Amen. Na jinsi ilivyo, hautasamehe lile, hautasahau lile tukio kwa sababu kwamba ukumbuki. Sawa, Mungu anaweza kufanya hivyo, lakini kama umesamehe na Mungu amekuponya, utakapolikumbuka lile tukio halikunyongi tena. Sawa, halikimbizi moyo, halishtui moyo, unalikumbuka tu kama tukio lingine. Na kati ya jambo litakalokusaidia sana kufanya hivyo ni kumwombea yule mtu mema, kama Biblia inavyosema. Kwa hiyo ukimkumbuka, muombee, mbariki. Huo ni ulinzi kwako na itaondoa kabisa yale maumivu. Kumkumbuka tu, sema Mungu mhurumie, Mungu msamehe. Hajui afanyalo. Mungu mhurumie, Mungu msamehe. Mungu unapofanya hivyo inakuponya wewe. Kwa sasa inafika mahali hata ukimkumbuka tena husikii pressure, husikii kuwashawasha, husikii kukimbia kimbia, unasikia kuko kimya kama unavyokumbuka mambo mengine. Sawa? Ya, kwa hiyo unapotoka hapa nenda kwenye hatua nyingine sasa ya kumwombea yule mtu mema. Unapomwombea mabaya ndio inayoleta kukimbia na pressure na vitu vingine. Muombee mema, mbariki. Muombee mema, mbariki. Muombee mema, mbariki. Mwachie Mungu mwenyewe. Na Biblia inasema unapofanya hivyo kwa kumwombea mema na kumbariki kwa moyo safi, kule inakuwa ni kama makaa ya mawe, makaa ya moto unampalia yule mtu anayekuombea mabaya, anayekusemea mabaya, wewe huku unasema mema.
Unambariki, unakuwa unashinda hiyo vita. Sawa? Haleluya. Yeah. Kwa basi Mungu, twende na huu ushuhuda na Mungu aendelee kututetea. Amen. Jifunike kwa damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kama unao ushuhuda basi Ijumaa unayo nafasi ya kutoa, Jumapili pia unayo nafasi. Sawa? Amen. Sema ninaamini katika jina la Yesu Kristo nimepigwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siibiwi, siharibiwi, siuawi. Amen. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo nimepigwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siibiwi, siharibiwi, siuawi. Amen. Na iwe kwako sawasawa na ukiri wa kinywa chako katika jina la Yesu. Iwe kwako sawasawa na ukiri wa kinywa chako katika jina la Yesu Kristo.